Ngoja, ngoja, okay.
What's up my people?
What's good, my people?
What's up my people?
What's good, my people?
Vipi vipi vipi?
Niliwaambia last week nikisema WhatsApp nasema Facebook.
Ai, unajua unatupoteza.
Eh?
Bana, we are too sawa sawa basi Facebook.
What's up my people?
Facebook, sasa sikia hii kitu vile ina sound.
Yeah, inakaa amazing. As in inakaa fiti design.
Ina sound wewe tu.
Mnakaa wala watoto wa kitambo.
Kwenda huko.
Mwalimu anasema fe fe c c bu bu ku ku. Rudieni Facebook.
We just want to feed your ego.
Ajisikie mzuri.
Ajisikie tu mzuri.
Eh? Otherwise umekuwaje lakini?
Niko poa manze.
Mm?
Pia mimi niko fiti. I am happy to be here and just dispense wisdom carelessly as all as I am that.
Eh? Wisdom za ujinga tu.
I am that. Yeah.
The usual unnecessary wisdom. Very foolish kind of wisdom.
What?
Ni leo tu.
Ni leo wacha tumpe tu, wacha tumfurahishe tu.
Don't worry.
The wisdom that you don't need. But
No.
Yeah, hizi zake yeah.
msijali, niko hapa ku neutralize.
Don't worry.
Unajua fala lazima kuwe na mtu mwingine hapo at least to balance.
Mm. Usifalo ni mjinga.
No, wisdom is for the few. Not everybody is receptive to wisdom.
Unajua anaona ikiwa na dread ati ako na
Only the few.
Anafikiria ati akili ni nywele.
wisdom. Yeye ni Solomon.
Akili ni nywele.
I'm a prophet.
Which prophet? Eh? Which prophet?
Hey, John the Baptist reincarnated. Naitwanga hivyo. Let us go.
Wewe ile siku yenye wasee wataitwa Mathare usiku sikuenda.
Aenda na gari ya kwanza.
Wewe ndio ukwe wa kwanza mpanga hapo line.
Nini niko admin huko.
Bas. Eh? Unaenda unafungiwa tu unasikia wuu.
Ah, sawa. I know you're eagerly waiting for my wisdom. Let us start.
Ah, wewe wacha wewe. By the way, sijui jana nimekuwa mtaani nikitulia alafu nikaanza tu kukumbuka vitu.
Ah.
Sijui kama unaweza kumbuka zile enzi mkiwa shule, eh? Ilikuwanga ni watu wengi sasa wanafanya mtihani, si ndio?
Mhm.
Wanamaliza, alafu after kumaliza, wewe after kumaliza KCSE ulifanywa nini? Wachana na result bado zijatoka, after kumaliza tu KCSE.
Kufanyiwa.
Mm.
Kuna kitu mtu hufanyiwa. Si unaendelea tu kukaa ama?
Haukufanyiwa kitu. Ah, hakuna hata bashi ilitengenezwa ati oh, Anna amemaliza form 4, wow.
Bash. Kama birthday peke yake
The first thing I said to my parent after kumaliza, aliniambiaje?
inapita tu.
Ah, sasa kuja tutembee tutafute kazi.
Lisha. Kuja usaidie kulisha wadogo wako.
I swear that's what my exactly that's what I was told by the on a
Mm.
Ah,
serious note. Ati bash bash kwani sisi, hey, hey, bana,
Eti bash. Kwani unasomea nani?
guy,
we are Africans.
Hata ilikuwa lazima usome.
mi hata sikumaliza, sidhani kama nilimaliza, hiyo siku nilimaliza tu mtihani.
In fact
Mm.
Ile tu ya kuniambia asanti kwa kumaliza mtihani.
Asante.
Mm.
Maisha ya nani? Umesomea maisha ya nani?
I think wazazi wangu walifurahi.
Mm?
Watu wakufurahi nimemaliza mtihani.
Mm?
Walifurahi wamepunguza kulipa school fees. So now they can save money. I think that's why they were happy by the way.
Eh?
Huyu ni cool kid.
When anyway ni cool kid wewe.
Ah, si hata cool kid.
Ulifanyiwa bash?
Eh.
Aje.
Na bado as in ilikuwanga ile kuniambia asanti, as in umetufurahisha kwa kumaliza mtihani.
Yeah, okay, significance yake ni nini? What was the significance? Si hadi kupass kumaliza mtihani.
Si kupass, hiyo ni kumaliza mtihani tu.
Kama ulikuwa
Wewe ulisumbua, alisumbua, alisumbua.
ama ulikuwa unasumbua sana wewe. Ni kama ulikuwa na
Akaachia class 3, akaachia 5.
unaepa shule,
So vile walimaliza wakasema, we kama ni wewe tu umemaliza.
at least umemaliza haki.
Chapati ndio hii.
I think ulikuwa unasumbua wewe.
But nakumbuka niliwekewa bash ingine mzito.
Eh, hey, cool kid.
Ah. Apart from that nataka kuwarudisha saa high school.
Mhm.
Siku ya parent day. Sijui kama mzazi wako alikuwa na hiyo tabia. Jamii babangu alikuwa anakuja ananitia kwa fence.
Kwa fence. Eh,
Kufanya nini kwa fence?
Si ni parent day, wazazi wengine wako ndani.
Eh, yeye hataki kuonekana.
kwa nini?
Yuko na deni ya shule.
Hataki kuonekana kuna date.
So hataki hakuwa anadaisha prince amuone.
Eh.
Na lazima angekuja parent day.
Eh.
So alikuwa anakuja amebeba chapo kwa gazeti alafu afunge kamba.
Wewe unatudanganya ni fee balance lakini ni makosa umefanya hapo ataitwa aanze kuelezewa.
But you
Mzae anaogopa.
As in kwani hizi vitu hamjapitia?
Maybe hata yetu kwanza ni worse.
We day ya parent day side yako ilikuwangaje?
Mimi tangu nianze shule, si story, in true story. Hakuna mwalimu ashaona mzazi wangu. On a serious, I swear before the living
Alala.
Primary ama seko?
God. Tangu nianze shule, mzazi wangu hajawahi kuja shule.
Mbona?
I do not know why. Mzazi wangu alikuwa ananiambia, aliniita, in fact sasa kwanza nipelekwa na uncle yangu.
Hata ajui alikuleta tu admission.
Alikuwa ananiambia aje, nikikuja shule yote day nita waste, utatoa wapi school fees?
Oh.
That was my mom.
Kwani fare ya kuja shule kwenu ilikuwa pesa ngapi?
Ah, alikuwa anasema ati akikuja hivyo siku mshahara hiyo siku imepotea, amekuja kukaa tu hapo ndee.
Siku moja.
Eh, anafaa atafute pesa.
Eh.
That was my mom practically.
Mhm.
Parents Day ilikuwa ujisort. Wengine wakipiga picha na mama zao ulikuwa tu unakaa kwa kona yako unaona tu. On a serious note, I've never seen my parents Parents Day, mimi sijawahi ona.
Mi time ya madhe ilikuwa poa.
Eh?
Kwanza visiting na Parents Day kama ni madhe.
Mm.
Takuja tu vizuri na zile dish zake. Aliamka 4. Alipika machapo mapochopocho. Akuje tu vizuri.
Hey.
Akuje kama kuna maneighbour wa unajua sasa ni boarding, kuna wale watoto mmetoka same village.
Mhm.
Mm.
Hawajakujiwa. Awaite mkuje mkae mkule.
Mkule pamoja.
Buda, babangu, gazeti, gazeti, vizuri tu akuje vizuri na gazeti.
Eh.
Isikuwe sasa ni academic day.
Eh.
Yeye ndio atachocha. Na huyu nashuku hasomi.
Eh.
Kwa nini hii subject inamshinda? Na anasema ako na shida gani? Unajua madhe ata understand aseme, by the way naona aliniambia pia na aliniambia anaendelea kujaribu jaribu
Eh.
Eh.
hata akiwa home naona anasoma soma.
Mm.
Baadaye atakuja kama ni yeye anakuja visiting basi. Sasa ni kagazeti. Kae chini mpige story na ni za masomo.
Mm.
Mnaendelea aje? Mwalimu anawafunza aje? Na alafu sijui mnafanyaga aje? Alafu sasa uachiwe pocket money, ufanye hesabu. Mmebakisha siku ngapi mfunge? Mwezi na nusu.
Mm.
45 days times 10. Hiyo ni mkate quarter. Time yetu ilikuwa inatoka 10 bob. Najua nyinyi mmesoma juzi.
Mm-mm, usiseme tumesoma juzi.
Oh, pole.
Nice.
Mkate quarter,
Eh.
Mm.
lakini ni ukweli, si ndio?
Ah, ah.
Mkate quarter ilikuwa 10 bob.
Ah, oh, mkate quarter.
Eh.
Quarter, okay, ilikuwa exaggerated definitely.
Mhm.
10 bob. So hata kuhesabia times 10, hakuna sadaka.
Mm.
Anakwambia na fare ya kurudi nitakutumia.
Hey.
Kwani babako alikuangaje?
Babangu acheki na ni strict but ilinisaidia.
Eh, ulijua
Mhm.
Ilinisaidia ni wacha hata kuhandle, nilijua kuhustle.
kuhandle do? Mm.
Mhm.
Nimehustle hii Nairobi.
Ukiwa shule.
Hey.
Unajua huyu boy alienda mjengo ndo aende trip.
Eh, ilikuwa useme, ilikuwa useme.
So ukaacha shule hiyo siku ukaenda mjengo.
Wewe alikuwa unachoma. Okay, yeah. Ilikuwa trip ya kwenda Mombasa. Budangu of course kwa story tu ya trip. Kwanza kama school fees alikuwa na hapo, nafikiri alikuwa fees ya, I think fees ilikuwa 5000, I remember. And I love my father so much by the way. Alikuwa anibamba yani.
Mm.
So budangu alikuwa msana kwambia, unamwambia, "Hey daddy, fee ni 5000." "Oh, ni fee, ah, usijali. Mbaki siku ngapi?" "Ah, ni mbili ibaki." "Ah, usijali.
Mm.
Hiyo utaenda. Nitakuwa nimetafuta hii mwezi nitaweka 2500 kwa hiyo ingine nitakuwa 25 utaenda, sawa?"
Siku ifike.
Hiyo story imeisha hivi. So I've known my father for that. So me, ilifika time bana, ibaki karibu ilikuwa ibakisha 3 weeks to trip. Sina do, budangu hajatoa pesa naongea na amekasirika. Ukimwambia anakasirika. Ilibidi niende mjengo mguu moja, si jokes. I was in form 3 by the way.
Ni fee ama ni trip?
Trip. Yeah, I didn't care.
So mjengo ilikupeaje 5K?
Nilipiga mjengo ikafika ilifika nilifikisha juu ilikuwa niliponga daily 500. Sasa tulikuwa tunajua ilikuwa inakuja ilikuwa tushafunga, so napatiwa 3 weeks za kuprepare.
Mhm.
Ndio sasa tuende the last week, ndio sasa next week turudi shule.
Mm. Mm.
Si ndio nafunga 4 weeks.
Mm.
So tunaenda ulikuwa unapatiwa, sorry, si 3 weeks, ilikuwa unaenda 2 weeks home, then the third week tunaenda trip, then one week unapumzika, then tunafungua shule.
Mm. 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 Mm.
Mm.
So ulikuwa unaenda trip the third week. So these 3 weeks before, so ndio mtihani unafanyanga and then unapatiwa one week sijui ya kufanya nini ndio sasa mfunge. Ah, mimi sikuendanga shule, ilikuwa sasa mjengo 3 weeks. Mjengo mpaka nikapata hiyo do. Plus pocket money. Usicheze.
Eh, by the
Ilikuwa lazima uende.
Maarifu zangu wote wanaenda, afu mrembo wako wa shule pia anaenda, afu unakosaje kwenda?
kuna
Si unampeana tu for on loan.
kwanza
Eh, awe hapana bana.
ukieteka.
Mlikuwa serious na maisha, sasa hii mnaongeaga.
Eh, hapana.
Yaani by the
Uko na namba yake? Eh?
hiyo ilikuwanga hiyo I love you daily, hatuwezi lala bila ku I can't live without you.
Aliolewa. Eh, she's married and I'm not.
Aliolewa manze. Na ndio maana siku hizi maex hamuongeleshwi. Juu hiyo dem akikuongelesha anaweza kukumbusha aanze hakuna hakuna
But inalingana ex wako alikuwa nani? Mi naongeleshanga ex wangu.
Simp.
simu.
Aki azin, yeah?
Simp.
Mnaongea nini?
Tunaongeanga.
Simp.
Hawajaolewa, si ndio?
Ashaolewa.
Mnaongea nini?
Hey baby girl, what's up?
Yafaa upigwe.
How are you?
Yafaa upigwe.
Huyo mwanamke gani amewaua huyo?
Eh?
Nani huyo hajaoa?
Kwani anaonyeshanga bwana yake chat zetu?
Hiyo si ni cheating.
Kwani bwanake
Si cheating? We are not dating.
afanyi intelligence?
Eh.
Yeah.
Hey,
Ah, eh bana.
Kwani bwana wako anakufanyanga intelligent?
muhimu.
Unafaa, you should know.
Lazima mara moja kwa wiki aniambie nataka hiyo simu.
Bas.
Unlock.
You cannot be the leader of a house if you don't know what is happening in your house, bwana.
Imagine unaweza pangiwa kurushiwa bomu.
Kwani mnaolewa na mabwana?
Bana.
Must be alert.
Anza kwa pia anapanga hata kuolewa na mtu mwingine na uko hapo unakaa
Hata ameenda rurasho.
Mi hata
soft man.
Ameenda rurasho.
okay, there was a time nilikuwa nimeoa but sikuifanya hizo vitu.
Eh.
Ndio maana ilifail.
Ndio maana ina maana fail.
Umesema kuna wakati ulikuwa umeoa.
Ndio maana you're a
Ndio maana.
Like
divorcee at this age. Sasa
Divorcee ati.
a divorcee at 21. Sasa very bad. So yeah, so shule, okay, basically story ya shule na ilikuwa kwangu ni ilikuwa tu tough.
We, T for tough.
Ilikuwa tu tough yani. T for tough bana yani.
Na kuna
T for tough. Sasa mjengo ulijenga na nini?
Nilikuwa na, unajua koroga, kuna inaitwa koroga.
Hiyo kurusha kwa hiyo kitu inazunguka.
Ile ilikuwa manual, ile bana.
Oh, ni kuweka nilikuwa naona wanaweka hivi, wanaweka sijui maji ndani na simiti then.
Kukoroga na spade. Bas, then una koroga koroga bas. Nilifanya mkorogo for 3 weeks.
unjua wacha mkorogo. Unajua mimi niliingianga hizi bakery.
Mm.
Unaona hizi mandazi zenye mnakulanga?
Mm.
Kuna time nimeitengeneza, nimeipika.
Eh.
Ndio tu niende. In fact hata ilikuwa pesa mingi. Ilikuwanga trip ya so 5.
Ai jamani.
Imagine nilikuwa naingia, nilifunga hivi shule. Kaanza kazi kuanzia 6 to 7.
Shida ya wanaume ni moja.
Azi ndio tu niende
Shida ya wanaume ni moja.
Eh.
Mmezoea tu kustruggle. Si ukose tu trip, mbona una struggle eti mjengo juu ya trip?
Ai, crew yangu imeenda afu mimi nikose.
Si mama hana pesa, si ukae.
Ai, hapana bana.
Bad company. Bad
Hapana, acha nikwambie, acha nikwambie.
Si bad company. Unajua pia hiyo kitu ina kutrain design yenyewe, unajifundisha kustruggle wewe mwenyewe.
Hmm?
Exactly.
Unacheki? As in unaona utegemei msee.
Alafu pia you are protecting the image of your family. Waseme ati mmesota, babako alishinda pesa ya trip.
Yeah.
So hata watu wanafikiria ni babako amelipa.
Ati babako, oh, ndani wewe then una feeling aje mtu akikwambia wewe unajua
Eh. Eh, budako alishindwa kulipa nini pesa
Kwa hivyo
budako alishindwa
ya trip.
hata mzae anafurahia ukijitafutia ukienda.
kunienda trip.
Umemjengea CV,
Alifurahia.
Alifurahia hata yeye.
umemjengea CV mbaya.
Alifurahia.
Alifurahi mbaya. You're protecting the image of your family bana.
Ah, you make me proud. My son, in fact, shake my hand.
Sasa anakuambia umekuwa mwanaume sasa.
Shake my hand.
Unajua sisi mademu hiyo time utasema hiyo pesa umetoa wapi?
Ah, mbona?
Utapigwa.
Eh.
Mademu hiyo time. Hiyo time eti umetoa pesa wapi?
Ai.
Utasema aje?
But unajua
Badala wafurahi.
Hauwezi. Atafikiria ulipewa.
by the madem pia lazima.
Ati umefunza msichana kujitafutia pesa.
But unajua sasa msee kama mimi nilikuwa narudi home, niko na unga kwa uso.
Hmm?
Mzee anafurahi.
Mzee anaona ah.
Mother ana complain.
Ulikuwa unafanya nini kwa bakery specifically?
Eh? Nilikuwa kazi yangu ilikuwa kukanda. Unaona, wacha nikwambie mandazi mnakula tulikuwa tukanyaga.
Sizikuli tena. Ah.
Eh, ilikuwa hiyo time, si sahihi.
Hadi sahii nimeona mtu juzi amepigwa picha amelalia hivi maandazi hizo unga.
Ah.
Ni kama alisikia usingizi na wanapika usiku.
Ay, ay, ay.
Mimi I'm on mi acha tu nikule ugali.
We are Africans bana. As long as umu na tumbo. Uko tu.
Nakanyaga unga na gumboot.
Wacha nikwambie zile unga nimekanyaga.
Basically everything nakulanga iko tu chafu. Omena, I come from where we come from ni place ya lake lake hivi.
Mm.
Omena watu kanyaga tu juu na gumboot hivi zikikuwa dried. Everything we eat is dirty.
No, omena ina shida.
Mm.
Omena unajua, si ndio tunapika.
Eh. Oh.
Eh, tunakuja tunapika tena.
Ah.
Kwetu tunasemaga kitu ikipitia kwa moto haina germs tena.
Oh.
Eh, kitu haiwezi pitia kwa moto na ikuwe ni mbaya.
So I think leo tutaifanya tu ikiwe short hivyo.
Hiyo ka days za shule.
Ehe.
So next time kama una plan kutoka, kama ni mgeni, kama unajua kuna msee haja subscribe kwa this channel, ishamwambia subscribe.
Mm.
Bana.
Hizi podcast zinaenda kuja, tutakuwa tuna discuss topics zote, unacheki.
Vitu moto moto.
Na ukitaka ukidaisha, kama uko na topic unafikiria tuturushie tu discuss, we leta swali.
Mhm. Rusha hapo kwa comment.
Ukiwa na swali tuambie hapo kwa
Eh.
Tuchambue kitu
comment, unaona?
Yes.
Na sisi tutacheza kioyo.
kuchambua.
Alafu usisahau tuko na hadi till namba yetu itakuwa inacheza hapa chini.
Ehe. Ukisikia kusupport pia.
Ukitaka kusupport EBN TV, tuko na, ukitaka kuwa partner wa EBN TV, tuko na ziko hapa chini.
Eh. Ehe.
So tucheze kima sisi ama ni aje wasee?
Exactly.
Cheza kama
And
Wacha tufanye kazi zingine.
wewe.
more wisdom to come bana. Don't eh.